Guys, karibuni sana. Damian Soul, V Money, V Mtonyo, V Mkwanja, V jina lako
Shukran sana.
Be whatever, man.
lina raha. V whatever.
Vimapenenga.
Yeah, hapo umemaliza. Chochote utakachokiweka. Karibuni sana.
Appreciate.
Asante.
Okay, mmekuja hapa kwa ajili ya tuzungumze kidogo kuhusiana na kolabo yenu ya Kaumba.
Yeah.
Kaumba ni wimbo mpya ambao Damian amemshirikisha V Money, sio?
Yeah.
Ngoma ina historia ndefu kidogo, imepita pita sana sehemu sehemu mpaka kuja kumshirikisha V Money kawaje? Hebu tupe kidogo background.
Ngoma hii ilizaliwa kwanza kabisa mwaka jana. Nilikuwa naenda kwenye media tour ya Tudumishe Nairobi. Nilipofika nikasema lazima nifanye, unajua ili uweze kukua lazima ufanye collabo. Nikasema kuna watu ambao tuliishi vizuri wakati niko Maisha Superstar ambao waliweza kuonyesha mchango wao mkubwa kwangu kama Nameless na wengine wengineo. So nilipofika tukapanga tuonane na Nameless ili tuweze kwenda studio kufanya kitu tofauti kabisa. Na yeye alikuwa anapenda nyimbo ya Dua la Kuku. Akasema bana, nataka tufanye Dua la Kuku ile nyimbo. Akasema let's go and try something new. Nikamwambia njoo Java. Tukatoka Java tukaenda studio, tukasema wapi studio ambayo mtu anaweza akawa anapatikana kirahisi, yuko available, anaweza akatupa muda wake vizuri, ataweza kutusumbua. Tukagundua Sapi alikuwa ni mtu ana njaa na shauku kubwa ya kufanya kazi. Tulivyoenda kwa Sapi ambayo ni studio nadhani za Prezo, kitu kama hicho. Tulipofika pale tukapata muda tukaanza kutengeneza kitu kingine kabisa. Dua la Kuku haikuweza kufanyika. Nikasema no, we have to create something new. Kwa hiyo tukafanya nyimbo nilikuwa nataka nifanye inaitwa Heya. Lakini kila tukijaribu hiyo Heya inakataa. Kila tukijaribu there's a way ina sound kwenye katika kichwa changu, lakini Sapi alikuwa kila akijaribu kufanya hiyo vitu kuna kitu kinakataa. Tukasema now let's create something new. Kila mtu awe free kufanya kitu kipya. Ndipo hapo sasa Kaumba ikazaliwa. Nikasikia kitu kingine amefanya Sapi ya bassline. Nilikuwa napiga the same progression chord, lakini yeye akaja na hiyo bass. Baada ya hapo nikasema wow, that's dancehall. Na yeye ni mtu ambaye anapiga sana dancehall.
Yeah.
Nikamwambia sasa tuna fuse hii sindimba kwenye dancehall. Ndio akaongeza vitu vingine, nikasikia Kaumba. Ndio sauti ikaja. Baada ya hapo tukafanya beat chorus. And Nameless alikuwa happy sana. Yeye ndo alifanya hiyo na ku require, na ku require. Baada ya hapo tukasema tutaimalizia. Niliporudi nyumbani kila nikisikiliza na hii nyimbo inahitaji utulivu. Na Nameless akasema, yo Damian, take your time man. Yeah, that song is very very big. Yani nisingependa kuchafua kitu. Baadaye siku nimekaa na Joe, mara nyingi tuna hang out sana pamoja. Nikasema naanzia wapi? Yani mbona hii nyimbo inanisumbua? Yeye ndo alikuja na lines tatu za kwanza za aliwaumba nyuki, alijua kwamba tunahitaji asali. Naona hizo lines zilinichanganya. Niliporudi nyumbani nikaandika, ikaisha. Kwa hiyo sikumwambia Joe kama nimemaliza, na sikumwambia kama nitafanya na V. So tayari wazo langu lilikuwa limeshampata V. Nilipomaliza nikasema I need this girl katika hii nyimbo kwa njia yoyote. And V alikuwa busy busy. Nikasema nitasubiri mpaka nimpate huyu dada.
Passport zake ya 4 sasa.
Hatari. Hatari wewe, usichezee.
Najua bize wa V.
Yeah. Basi nilimtumia akasema wow, this is a nice track, I like it.
In fact nilikuwa nasikiliza, nilikuwa naenda Nigeria.
Nigeria.
Nikaeka hiyo song on replay, nikaiweka tu masikioni, nikalala hivi.
Okay.
I'm telling you, nilikuwa nashindwa kulala. The melodies
Okay.
Oh.
are amazing.
Yeah.
Nikaland. Ile siku kanitumia nilisikiliza tu juujuu, nikamwambia it's a beautiful song Damian, ngoja tutafanyia kazi.
Yeah.
Usiogope. Then I said, nitakuwa nampotezea sana time Damian, pengine ana mipango yake. Nilivyo land tu Nigeria nikamtumia message nikamwambia Damian, as soon as I get back tufanye hii song.
Yeah.
Nilikuwa naisikiliza from here to now, just 5 hours.
Oh.
Yeah.
Wow.
Mwenyewe nilivyosikia hiyo, yani nilivyosikia, nilivyopata message nilisikia, hakujua, lakini I was like, oh yeah.
Ulishangilia rukaruka, eh?
Maana hamna kitu kizuri kama unapofanya collab na mtu yule wa pande ya pili akafurahi na wewe pia ukafurahi.
Okay. Yeah, sure.
Kwa sababu kuna wengine wanafanya collab za baadaye, yani yule pande moja inakuwa haijafurahi.
Mm. Yeah.
Bana nimelazimishwa tu hapa au sikuwa na jinsi yani.
Au sio? Au kwa sababu anakuheshimu, unajua zile.
Zile heshima
Yeah.
Sasa
na hizo nyingi hizo
Hizo
atanifikiriaje?
collab za
nyingi zipo
Yeah.
hizo ziko nyingi hizo.
we.
Yani sasa mwanangu nitamtemaje hapa?
Tamtemaje alafu ni mwanangu.
Yani atanichukuliaje naye?
Au jamaa anakomaa tu yani.
Hata bana oya vipi? Bana
Inabidi upige tu bwana,
Yeah.
yeah, so I was very happy alivyosema kwamba da nimeipenda, na baadaye ndo nikamwambia Joe, hii nyimbo sasa nitafanya vi.
utafanyaje? Sawa sawa. Mm. Mm.
Wow, hiyo idea kali sana mwanangu. Nikamwambia okay. Alafu hakuwa anajua kingine. Kwa hiyo akaja kusikia tu surprise, kama surprise.
Okay.
Yeah, akaipenda na kila mtu alikuwa anasikiliza hiyo nyimbo. Akasema da, hii ngoma hii ni kubwa sana. Kila mmoja anasikiliza anasema hii ngoma ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Mm.
Na hata na real pia, wakati na rekodi kwake, wakati nani alileta files.
Okay.
Ilikuwa issue pia kupata files.
Mm.
Sapi alikuwa ni kupatikana kwake kidogo changamoto kwa sababu ya pia net, anasema mali nilipo huwezi kutuma file kubwa. Alivyokuja Bongo akaja na file, nikamwambia sasa sikiza, hilo file naliacha hapa.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe hakujua kitu gani kilichoenda kumalizika kwa sababu arrangement ya kufanya yeye tulipata tu beat chorus tukaiacha hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hakujua chochote, tukaenda kuongeza vitu vingine kama guitars kidogo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo alipokuja kusikia mara pili akasema wow, Vanessa kaua. Alinitumia message kafurahi, was so excited kwa
Yeah.
In fact alikuwa juzi na Baraka the Prince kabla nyimbo haijatoka, akamchezea Baraka, Baraka kanipigia, anapiga kelele.
sababu
Eh, Vanessa, nikamwambia Baraka tulia basi.
Of course, actually na
Eh?
Very nice guy.
mimi nilipokea, I like Baraka. Baraka is yani yuko very real, yeah.
Very genuine. Every time ukiwa na kitu kizuri Baraka anakupigia,
Sure.
Okay.
anakuambia good work.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Really nice kid.
Yeah, alinipigia na mimi usiku kutoka Mbeya, alikuwa kwenye shows, akasema bro, nimesikia kitu hichi na V.
Mm. Okay. Anakupongeza. Eh?
Basi. Akasema tu, oh, yani kwa big up sana
Yeah.
Yeah, sure.
kwa unajua mtu unapopata appreciation kutoka kwa your fellow artist
Sawa sawa. Mm.
Yeah.
inatia moyo, inakupa nguvu, most especially sisi.
Yeah. Hata nani sijakwambia nani alinipigia simu, Chege.
Au sio? Ah.
Yeah. Alinipigia, si unaona, aliniambia wewe nitumie, nimeisikia hapa redioni.
Wow. Ay, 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 ay.
I was like, oh, that's beautiful. Yeah.
Sawa, unajua kitu kingine ambacho nilikwambia pia ina of course kawa dancer fulani ni nini na lakini ina sijui ni sauti za wapi zile kama za Utanzania fulani kabila fulani hivi.
I think they're very West African.
Yeah. Ni nini hiyo?
Bana mi bana muziki, yani mi nashangaga saa ingine ni inspiration.
Au imekuja tu? Eh?
Tunajua unasikiliza vitu vingi, unakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Okay.
Ukisikiliza ina West Africa sound, ukisikiliza tena ina South kidogo, ukisikiliza ina melo zinanichanganya mimi mwenyewe, lakini
Mm. Mm. Yeah, sure.
Alafu music unajua is a very spiritual
shanga
Yeah.
experience. Unaweza ukafanya vitu
Okay.
I like that.
ambavyo you never know, but the spirit is in you wakati unatengeneza, afu inatoka tu. You can't explain it.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Vi uko busy sana kama ulivyosema na unajua una maombi mengi sana kufanya kolabo mengi sana hapa East Africa na Afrika kwa ujumla, yani sijui unafanyaje?
Yeah. Yeah. Namshukuru Mungu. I mean, when people stop asking for you ndo uanze kujiuliza, is there something wrong?
Eh, eh,
But by the way, mimi mwenyewe nikiwa Kenya,
eh,
wasanii kadhaa wakubwa tu, yani including hata Nameless pia.
yeah. Mm.
Yanasema, hivi huyu V na Vikenzo hawa, yani hawa ni yani unajua yani mpaka mimi nakuwa
Eh,
Maskini.
very proud. Nilienda Maisha Radio, yani walivyokuwa kuna presenter alivyokuwa ananiomba namba ya V.
okay. Mm. Eh.
I was like, okay.
Mpaka ukaona wivu fulani.
Yani hapana, mi katika washikaji zangu wote wanaojua mi na ushikaji, lakini sipendi kuchukuliaga poa.
Oh. Yeah, yeah,
Yeah, of course.
I give respect kwenye brand,
yeah.
Yeah.
najua jinsi gani na cost kuingia pale.
Mm.
Kwa hiyo inavyonipa hivyo inanifanya niwe very proud na mimi kufanya kazi kwa bidii na kuonyesha kwamba Yani kama huyu amefika hii level sio mchezo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikiongea nao kuna ule, unajua kuna ule kujisahau mshikaji wangu, no, nampa mtu respect
Yeah.
No, of
yake pale
Yeah, sure.
course, yeah.
Mm.
napokuwa naye kwamba mama au kaka mzee hatari.
Yeah. Mm. Eh.
Yeah, sometimes hata zingine hata njoo anasema wewe vipi, unajua mwanao, lakini anambia no no no, sisi wana, lakini katika hili hapa you deserve this my
Lakini yeah.
Yeah.
brother. Yeah, yeah.
Sasa. So unajua ulichukua kwa heshima kubwa pia, lakini kama ulivyosema ni wimbo ulioupenda na kuna vitu ambavyo vilikuvutia. So so far product imetoka, ulionaje yani?
Nilimrudisha kwanza Damian studio. Hajakwambia hicho?
Okay, ah.
Hajakwambia hiyo story.
Oh no. That day I really sikija kwa ukweli, yani sikia nitamani nilie kidogo. Lakini sikuona, nirudishwe.
Ulirudishwa studio.
Damian kaniletea nyimbo Kaumba, nikamwambia
Ah.
not yet.
Oh.
Bado. Bado nyimbo ni kubwa, kwani unaipa yani mastering ndogo? Mi mwenyewe naona kama nimeimba vibaya.
Yeah. Okay.
Tukaanza upya tukafuta yote.
Mkarekodi upya.
Yeah, ile version kama ya 6 sasa.
Yeah.
Ah.
Haki ya mama.
You know I'm a perfectionist.
Yeah.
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 I see.
So, alafu pia kingine unajua nakumbuka via juu ile, lakini mimi nililala studio kama siku 3.
So tukaanza upya.
You know the
Oh.
Baada ya hapo.
person ambaye anadili na muziki wetu ni mtu mzuri sana. Na aliniambia, Damian, ungekuwa na kamera ungerekodi.
Mm.
Yeah.
Aliniambia.
Yeah.
Na siongei hivi kwa sababu ya yeye kuwa vile kama alivyo, lakini naongea hivi kwa sababu alinipa hata hicho kibali, akasema ungerekodi kwa sababu at the end of the day nisamee kwa kukuchosha.
Mm.
Unajua, kwa sababu
Yeah.
Anajua ni kitu fulani.
ni mtu ambaye yuko busy, lakini pia ana changamoto zake binafsi, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakaa pale unamsubiri, nakuja masaa 6, like this song has to be done.
I see.
Today.
Unajua, today unalala, unaamka asubuhi kwenye coach, unaamka asubuhi jamaa, da bana, sorry sana. Sasa Damian, wewe nenda. Wewe nenda wapi mimi? Sijaoga hapo, unajua.
Eh.
Almost 3 days niko tu around mpaka gari nimepaki nje chafu. Mpaka yule owner wa studio anambia, Damian, haki ya mama. Wewe unapenda muziki. Kasema yeah, lakini at the end of the day we got something ambacho watu sasa hivi wanafurahia.
Yeah. Powerful kabisa.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, na sasa hivi unajua kinachosubiriwa na nadhani mnaulizwa sana kuhusu video, kuhusu nini, ni wimbo mkubwa na Vimani sasa hivi kwa ukubwa wako uliofikia huwezi kufanyiwa tu video ya kawaida kawaida. Sasa hiyo ni changamoto ambayo
Tena kumpeleka kwenye, mimi nampeleka kwenye maua ya chuo pale.
tunafanya video yetu hiyo inatoka.
Anapiga video yetu pale, anambia jamaa kamata kamera hapo. Vi, tuanze.
Sasa V hawezi fanya hivyo tena sasa hivi. Na actually kila mtu atamshangaa kwamba kwa nini tena V unaturudisha kule kule.
Sana.
So vipi mwanangu, umejipangaje hapo?
Mipango bwana.
Mm.
Tuko naongea mipango hapo sasa hivi hapo chini. Ila mimi nachopendaga V, yani siku zote ambao hata katika hii situation nzima ya kutengeneza huu muziki mzuri, watu wanafikiri kama kitu naendaga tu studio bahafi inatoka.
Yeah. Mm.
Amekuwa nikimwomba ushauri, napenda ushauri sana. Mimi ni mtu napenda kuuliza sana wakati mwingi, mwingi sana, kwa sababu najua yapo nayajua, lakini yapo ambayo siyajui. Hata hapa sasa nimwambia, akaniambia usijali. Unajua hivi vitu saa ingine unakuwa una stress sana, lakini nimejipanga kwa sehemu yangu.
Mm. Okay.
Yeah, na nisingependa kufanya video mbaya.
Yeah, sure.
Yeah, kwa sababu unaona kabisa hii ni breakthrough ingine ya Damian Soul.
Yeah.
Na ukizingatia mimi sikuwahi kufanya collab na mwimbaji wa kike tangu nimeanza
Mm.
Kweli?
muziki. Yeah, you're the first umeingia kwenye records
Oh, wow.
Kuna kina George nako na nani ndio umefanya nao?
yangu. Yeah. Banana Zorro, mwimbaji nimefanya naye mmoja, lakini alikuwa Banana kwenye Dola Kuku.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini sijawahi kufanya na nani tangu nimeanza muziki wangu.
Kwa hiyo ni special.
Sijawahi kwenye, it's a very special song, na mimi mwenyewe nilikuwa naichukua, yani ndo
Yeah. Mtoto huyo.
mtoto au mtoto mkali, unajua? Sasa ukichanganya hizo na level yake, unajua sometimes levels zinakutisha, kwa hiyo unabidi uwe kidogo
Eh. Yeah.
We.
ufanye adjust sasa. Nikasema kwa hiyo imeingia kwenye records ambayo mimi naamini kabisa hatuwezi kuwa kama hivi.
Eh. Mm.
Siku moja Damian atakuwa na Grammy, ataangaliwa maisha yake ya muziki, atasema kwamba hii ndio ilikuwa collab ya kwanza kumshirikisha mtoto duniani kokote.
Mm.
Sijawahi kufanya record kokote na mtoto
Amen.
Okay.
wa kike.
Na imetoka mwah!
Safi sana. Ah.
Watoto nao wananisumbua.
Eh?
Wanasumbua sa hatari.
Maskini.
Yeah. So at least
Sasa Damian, mimi sina shaka na wewe, najua uwezo wako na siku zote nakuambia. So hongereni sana, au sio?
Asante.
appreciate.
So umekuja na gita hapa, hiyo inamaanisha kwamba hatuwezi kukuacha hivi hivi ama hatuwezi kuacha hivi hivi.
Tawaonjesha Damian Soul.
Tuonjesheni basi, natupaje?
Yaani ili hapa ili inategemea next time tukija hapa ili ndo atashika V anagonga ili gita.
Eh.
Mimi
Next time
Ah,
nitakuwa na yeye.
tutabadilishana.
ushaanza mazoezi mazoezi kidogo ya hiyo vitu.
Uko vizuri.
Ah?
Hatari, hatari.
Okay.
Yeah. So V, wewe ndo utanilide.
Choir master.
Okay. Kaumba, Mumba, Kaumba, Kaumba, Mumba, Kaumba, Kaumba, Mumba, Kaumba, Kaumba, Mumba. Aliwaumba nyuki, alijua kwamba tunahitaji asali. Hakuishia hapo, maajabu alitawanyisha bahari.
Ubavuni kushoto nimetoka hapo ili nifurahi na medali. Nimefahamu sifa zako nazisema kila mahali.
Ukweli ninakupenda, kila kona, kila ukanda, ndiyo maana nimeganda, sina pengine pa kwenda.
Penda kama kupe kwako nimeganda. Muumba kaumba mabuba, you are my sweet love.
Nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire.
Ni wewe, ni wewe, ninakurequire. Bila wewe ni kubaya. Oh, ni wewe, oh, ninakurequire.
Nakurikwaya, nakurikwaya, you're my heart desire.
Bila wewe ni kubaya. Kaumba, eh.
Kaumba, Kaumba,
Kaumba, eh. Mumba, kaumba, eh.
Kaumba, Mumba, Kaumba,
Kaumba, kaumba, eh.
Kaumba, Kaumba,
Kaumba, Mumba, kaumba, eh.
Ingine mtalipia
Kaumba.
Kaumba.
sasa. Ingine mtalipia.
Yeah, you are
Excuse me.
Bwana, safi sana.
awesome. Oh, okay.